Sisi ni wazalendo, sisi ni wazalendo, sisi ni wazalendo, sisi ni wazalendo. Maendeleo jamani tunayaona.
Mtazamaji, tumetembea zaidi ya kilomita 400 kutoka Dar es Salaam na hatimaye tumeweza kufika hapa Dodoma. Hii ndiyo treni ya SGR. Sasa tulia hapo hapo hadi kufikia hii leo. Ninazo taarifa mpya kuhusiana na usafirishaji wa reli kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro mpaka hapa Dodoma. Tulia hapo hapo. Mimi ni Beni Mwanantala, sisi ni Wazalendo.
Tanzania inazidi kusonga mbele, kazi endelee.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba nchi ya Tanzania ipo kwenye mikono salama ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, Chifu Hangaya.
Pongezi kwa Samia, kipenzi chetu.
Leo hii tunazungumzia kuhusiana na kuanza kwa usafiri wa treni ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro. Hadi kufikia leo zaidi ya abiria milioni 1.4 wamekwisha safiri na usafiri huu wa treni ya SGR. Tuliza hapo. Katika mapato tunazungumzia zaidi ya shilingi bilioni 36 zimepatikana kupitia usafirishaji huu. Kumbuka huo ni usafiri wa abiria, sio mizigo. Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa TRC, huyu hapa.
Ya, sasa kuna procedure za kiutaalamu, zingine za kisheria, kwamba tunapopokea vyombo kama hivi kimkataba lazima vimefanyiwa majaribio kule China, lakini vinavyofika hapa vile vile vinaposhushwa lazima vifanyiwe majaribio. Tuna ujenzi unaendelea kuingia kule bandarini ambao tuko pazuri so far. Kwa hiyo tunategemea majaribio yanaweza kuchukua kati ya miezi 2 mpaka 3, kwa sababu ni mabehewa mengi yale.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Tunaposema Daktari Samia Suluhu Hassan yupo kazini na kazi inaendelea, tunamaanisha, hebu sikia hii. Serikali imetoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mabehewa yapatayo 1430. Hadi tunavyozungumza, mabehewa 264 ya mizigo yamekwisha wasili hapa nchini. Sasa swali lako la msingi linaweza likawa ni hili: usafirishaji wa mizigo utaanza lini? Masanja Kungu Kadogosa huyu hapa tena.
Lakini baada ya kumaliza nini majaribio tunaanza immediately. Na ujue kama ilikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wakati wa mwisho wa mwaka huu aliagiza kabisa kwamba mwaka kesho tutaanza kota ya kwanza tutaanza nini? Tutaanza treni ya mzigo. Ya, kwa hiyo tuna push hicho kitu na ni muhimu kwa maana moja tu. Treni ya abiria ni service. Ili kuweza kuisustain treni ya abiria ni lazima tuanze treni ya mzigo. So treni ya mzigo ndio ina subsidize treni ya abiria.
Tuwe wazalendo kuijenga nchi yetu.
Mtazamaji, unadhani ni kwa nini tunatamani usafirishaji wa mizigo uanze? Ni kwa sababu usafirishaji wa mizigo kupitia treni unapunguza gharama ya usafirishaji kwa 40%. Manake Mtanzania, hasa mfanyabiashara msafirishaji, atakwenda kunufaika. Lakini sio Mtanzania tu, hata nchi jirani, mataifa yanayotumia ushoroba wa kati, kwa maana yanayotumia bandari ya Dar es Salaam kama lango la uingizaji wa mizigo, watakwenda kunufaika. Mtazamaji, tuachane na hiyo kwa ufupi tu, nikukumbushe wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekuja kuhudhuria mkutano wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma wametumia usafiri huu wa treni. Zaidi ya wajumbe 750 wamepanda treni hii kama ambavyo wanashuhudia. Lakini pia yumo mstaafu rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ni miongoni mwa ambao wamesafiri na usafiri huu. Hakika SGR ni ya kwetu na tuitunze. Mimi ni Beni Mwanantala. Mtazamaji, hatujaishia hapa, sio SGR tu hapa Dodoma, huko Mwanza kuna jambo. Nani anakuja? Tulia hapo hapo, Wazalendo tumerudi kivingine.
Maendeleo jamani tunayaona.
Naam, mtazamaji, Wazalendo hatujaishia hapa tu katika stesheni hii ya Dodoma. Mwenzangu Sudi Shabani yupo jijini Mwanza, anazo habari njema kuhusiana na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi pale Mwanza. Sudi Shabani, mambo yakoje hapo Mwanza?
Bila shaka Beni Mwanantala, niseme asante sana kutoka katika treni ya SGR.
Treni ambayo sasa tunashuhudia ikileta mapinduzi ya kiuchumi tangu safari zake kuanza kutoka hapo jijini Dar es Salaam hadi Dodoma. Wazalendo tumerejea tukiwa na kurasa zisizopungua 1000 zenye kuelezea mengi yenye kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali nchi nzima. Na leo niko jijini Mwanza, Mzalendo Sudi Shaban.
Sisi ni wazalendo.
Nikujuze tu kwamba tunapozungumzia mradi wa daraja la JP Magufuli unaotekelezwa katika eneo la Kigongo Busisi katika wilaya za Misungwi na Sengerema mkoani hapa mkoani Mwanza, tunamaanisha ni mradi mkubwa na wa kimkakati, mradi ambao kama wana Mwanza wa Tanzania tunatazama kuwa ni mradi ambao ni tunu kwetu wa Tanzania. Nikujuze tu mradi huu mpaka sasa umefikia 96%, zikiwa zimesalia 4% tu kukamilika, tukishuhudia kuanzia 0% mpaka sasa 96% zikiwa zimesalia 4% tu. Sisi wana Mwanza wa Tanzania tunasema tuko tayari kupokea mradi wetu wa JP Magufuli,
Sisi ni wazalendo.
mradi wa daraja la kimkakati, daraja lenye urefu wa kilomita 3 na barabara za maingilio kilomita 1.66. Mradi huu mpaka sasa hivi kinachoendelea ni uwekaji wa kingo, mitaro, lakini pia uwekaji wa lami, na tayari kwa wale wa Tanzania ambao wamepata fursa ya kufika katika mradi huu wataona tayari daraja limeshaungana, yani ile sura halisi ya daraja la JP Magufuli iliyokuwa tukiiona kwenye karatasi sasa tunaishuhudia dhahiri katika muonekano wenye uhalisia wa daraja husika la JP Magufuli. Tumeshuhudia daraja hili mpaka kukamilika itakwenda kugharimu fedha bilioni 716.33, fedha halali kabisa za Kitanzania, mali ya Watanzania. Daraja la JP Magufuli, tunu ya Watanzania. Mimi sina la ziada, naitwa Sudi Shaban, lakini kwa niaba ya Beni Mwanantala niseme bye bye.
Wazalendo kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Wa kuipenda nchi yetu ni sisi, wa kuitetea nchi yetu ni sisi, wa kuilinda nchi yetu ni sisi.